Bwana mtazamaji wa Kings Media, tunaendelea pia kukupa taarifa bora za michezo. Tumekutana hapa na Diego mashuhuri, mtu hatari kweli kweli, unayafahamu yanayoendelea ndani ya kikosi cha Yanga. Endelea kuwa nasi, tutaanza kukupitisha kwenye mchezo wao dhidi ya KMC, lakini nyuma ya pazia, kwa nini Yanga imekuwa na treni ya panda shuka kwenye michezo yake? Siri nzito tutakwenda kuibiwa hapa na Diego mashuhuri. Diego, mtu wa kazi, uko vizuri?
Yes, Rastaman. Uhali gani?
No, mimi namshukuru Mungu, silalamiki.
Njema kabisa.
Yes.
Tuko vizuri, tunazitafuta zinapatikana, tumeambiwa tubishe na milango itafunguka.
Yeah. Itafunguka.
Tuombe na sisi tutapewa.
Ndio.
Basi tupo kwenye kuomba, tupo kwenye kubisha, yote kwa yote tuweze kupewa kile ambacho tunastahili.
Sawa, Diego, kwanza tupitishe kwenye mchezo wa Yanga na KMC. Kwako unaona ni mchezo wa aina gani? Alafu tukishatoka hapo tutatazama nini kinachoitafuna Yanga. Hii taarifa ni nyeti kweli kweli, naisubiri kwa hamu. Lakini kabla tujakigusa hiko kinachokitafuna Yanga, tuitazame Yanga na KMC. Kwako huu ni mchezo wa aina gani, Diego?
Yanga na KMC of course ni mchezo kama mchezo mwingine wa ligi kuu, ligi kuu soka Tanzania bara.
Yes. Okay.
Kinachoipa tofauti ni pressure.
Yeah.
Ya pressure pekee ndio ambayo inaipa tofauti na hadhi ya kipekee huu mchezo. Kwa nini? Young Africans wako kwenye pressure wakiwa wanahitaji matokeo zaidi ya timu yoyote ile kwenye mchezo huo.
Yes.
Timu yoyote inamaanisha KMC.
Yeah.
KMC wametoka kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao uliopita Singida, wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani, na ni uwanja huo huo ndio wanaoenda kucheza mchezo wao mwingine dhidi ya Young Africans.
Yeah, mbele ya Singida. Yes. Ndio. Na Yanga. Ndio.
Young Africans ambaye mchezo uliopita hajapata alama tatu, amevuna alama moja, na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara unatengeneza pressure kubwa kabla ya pressure ya Yanga binafsi.
Yes. Alama moja. Ndio.
Unajua kuna pressure ya Yanga na pressure ya ligi kuu.
Yes. Yeah.
Ligi kuu ile difference iliyopo between Yanga na Simba ndio inatengeneza pressure kwamba nani akae juu.
Ndio. Okay. Akae juu.
Simba hawataki kusikia, hawataki kuona siku akipoteza mchezo.
Yes.
Young Africans naye anajua hatakiwi kwa namna yoyote kupoteza mchezo wowote.
Ndio.
Pressure ya kwanza inaanzia hapo, inaletwa na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Okay.
Na kingine ni kwamba Young Africans wao wenyewe wanajidai alama kwamba ukiangalia performance ya Young Africans msimu ulioisha na hata uliopita tena na msimu huu ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Young Africans haiwezi kukupatia mechi mbili imefungwa, haiwezi kukupatia sare lukuki, lazima atakupatia mwendo mzuri wa matokeo ya ushindi.
Okay. Ndio.
Yanga amepoteza basi ametoa sare.
Okay.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa Young Africans yupo nyuma ya hesabu alizokuwa nazo misimu mingine iliyopita ya hivi karibuni.
Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe Yanga anajidai, anajipa pressure yeye mwenyewe. Kwanza ametoka kuvuna alama moja kwenye mchezo ambao kwa namna yoyote ile ilitakiwa apate alama zote tatu, kwa sababu yeye ni bingwa mtetezi, yeye anatakiwa acheze kama bingwa.
Yes.
Ukiwa unataka ubingwa kuna sifa za kucheza kama bingwa, eh?
Very sure.
Yes, haijalishi mchezo umekuwa mgumu au mwepesi kiasi gani, ushindi alama tatu ni non-negotiable, yani hazina mjadala, ni za kuzivuna kwa sababu ni timu kubwa na ndio sifa ya timu kubwa.
Yeah. Ni kweli. Okay.
Kwa hivyo Young Africans wanaenda kuingia na pressure kuliko KMC.
Okay.
KMC hawana pressure yote, ukiangalia wako chini ya kocha mpya Ongala Kali, na mwendo wao kocha anatafuta rhythm ile.
Yes.
Tunakumbuka alikuwa chini ya Moaline.
Yes.
Kwa hiyo bado sioni timu ikitengeneza pressure hiyo kwa kocha Kali Ongala. Ukiangalia tunafahamu amewahi kuwa na Azam FC, amekuwa na mwendo mzuri tu, sio mwalimu wa kumtilia mashaka endapo utampatia muda na vitendea kazi ambao ni wachezaji.
Yeah. Okay.
Kwa Young Africans mwalimu ana pressure kubwa, hiyo ni pressure ya tatu. Hapa nakupa pressure hizo tatu: pressure ya ligi kuu, pressure ya Yanga na pressure ya mwalimu.
Tatu. Ndio. Ndio.
Mwalimu ameingia hajapata goli lolote, amepata alama moja, hajashinda mchezo.
Swadakta.
Sisi tunaelewana hapo?
Vizuri sana.
Mwalimu hajapata goli lolote, amevuna alama moja, hajashinda mchezo.
Yes. Amevuna alama moja, hajashinda. Yes.
Inampa pressure kubwa sana kuweza kuona anaenda kuingia vipi. Na kumbuka KMC nao wanamsoma kwamba mwalimu atakuja Na pressure ya kutaka matokeo kwa namna yoyote ile.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo game plan imekaa kiakili zaidi. Yes, kila mmoja anaenda kuingia na mbinu ambazo zitahitaji zaidi matumizi ya akili, kisha nguvu zitaamua baadaye. Zile dakika za jioni hakuna kilichopatikana. Sheki, usitarajie kuona mpira ambao Young Africans waliucheza dhidi ya JKT. Young Africans walikuwa na intensity ya chini sana.
Okay.
Silitarajii hilo na usilitarajie hilo na usilitarajie hilo kwenye mchezo huu mwingine, kwa sababu Young Africans hawataweza kuruhusu, kwa tabia ya timu bingwa mtetezi, hawataweza kuruhusu kuona wanaenda kuvuna alama mbili kwenye michezo miwili ambayo ingetakiwa wavune alama 6.
Yes. Michezo miwili.
Kwa hiyo hilo ndilo kubwa, inategemea na mwalimu atakujaje, inategemea mwalimu atakuja vizuri, kwa sababu ni mwalimu mkubwa, anajua namna ya kuwajibika kwenye timu kubwa, karata zake kwenye kikosi chake.
Yes.
Last time niliona ameanza na Chama.
Yeah.
Uzuri kikosi cha Young Africans ni huwa kinatabirika, yani huwa hakiwi na mabadiliko makubwa in case kuwe na majeruhi.
Okay.
Golini atakuwepo Diarra vile vile, Baka atakuwepo vile vile, Aucho atakuwepo vile vile, Jobu vile vile, wachezaji wote wataenda vile vile.
Yes.
Ni nadra sana kuona kuna mabadiliko makubwa, na ukizingatia mwalimu tayari anataka kutembelea upepo ambao makocha waliopita, kwa maana ya kocha Miguel Gamondi na kocha Sead Ramovic wameishia, yeye anaenda kuimplement kitu chake taratibu taratibu, hataki kuvuruga, anataka kuingiza kitu chake taratibu taratibu, ili asiitoe timu kwenye mbio ambazo tayari ipo na asivuruge timu kwenye malengo ambayo tayari walishajiwekea, kwa sababu kocha haji na malengo kwenye timu kubwa.
Okay. Yes. Taratibu taratibu, yes. Yeah.
Hiyo ndo siri ya vilabu vikubwa nchini hapa. Tofauti kidogo na vilabu vikubwa duniani. Vilabu vikubwa duniani kocha anaweza kuja na malengo yake.
Ndio.
Ndio maana unaweza kukumbuka Jurgen Klopp aliwahi kwenda Liverpool akahitaji muda na yani alihitaji space, akasema baada ya kipindi fulani ndio sasa. Ina maana kocha alienda na yeye na malengo yake.
Yeah.
Baada ya kupewa malengo ya timu, kocha anapewa project. Unanielewa? Man City vile vile, bwana, mimi project nimeipokea hii hapa Pep Guardiola. Hichi mnachokihitaji nipeni muda huu na fungu hili hapa.
Ndio.
Makocha wetu hapa Bongo hawana uhakika wa fungu,
Yes.
hawaji na malengo yao.
Okay.
Wao wanafata malengo na matakwa ya timu. Tofauti na hapo hamna, yani hamna maelewano.
Yeah.
Yani kocha, ndo maana Miguel Gamondi alivyoanza kuingiza matakwa yake kwenye timu kikamlamba, akapoteana, kwa sababu timu ina matakwa yake na ndio maana imekuleta.
Kwenye timu. Okay. Ina matakwa yake.
Ukienda nje ya matakwa ya timu, matakwa ya timu ya Young Africans ni kutetea ubingwa, kuchukua tena ubingwa, na wamebakiwa na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na FA.
Yeah. Yes.
Nje ya hapo hawana chochote kile.
Hawana chochote. Yes.
Kwa hiyo FA ni mtoano, haiko guaranteed nani atachukua. Ligi kuu ni marathon. Kwa hiyo huku ndipo ambapo karata za Young Africans zimesalia na mwendo wao unawaruhusu, kwa sababu hawajaachana sana na anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara na magoli yakiwa yanawabeba zaidi upande wao.
Yes. Diego, umesema huu ni mchezo ambao utakwenda kuwa mgumu sana, lakini Yanga wataforce wapate matokeo. Unafikiri kwa sababu Yanga wanahitaji matokeo kwa kuwa mchezo wa kwanza dhidi ya JKT hawakupata matokeo mazuri, unaweza ukawa mchezo ambao wa mabao mengi?
Nayaona magoli mengi, na wingi wa magoli ni kuanzia magoli 3.
Okay.
Kwa nini? Timu zote zinaenda kukutana na aina ya makocha ambao hawajawahi kukutana, Kally Ongala na Miloud Hamdi. Makocha wote kwa upande wa Young Africans kocha amevuna alama 1, Kally Ongala amevuna alama 3 mchezo uliopita dhidi ya Singida.
Yes.
Wote wanacheza kwenye uwanja ambao unawaruhusu walimu kuonyesha ufundi wao kimbinu, si ndio?
Yeah.
Yes, ni michezo ambayo KMC wana tabia ya kuwa wanafunguka na kucheza kimbinu zaidi.
Yeah.
Young Africans wanapenda timu zenye tabia hiyo ya kucheza kwa kufata maelekezo, yani wanacheza ile soka la daftari.
Okay.
Young Africans ukiwaletea kidogo ukiwapeleka kwenye uwanja ambao hauruhusu, sio rafiki sana, alafu mpira ukaona upeleka mpira wa ule kidogo Ya, kwa sababu Young Africans wanacheza soka la kitabuni sana.
Ndio. Changamoto. Okay.
Kitabuni sana. Kocha tu anakuja kubadili, anataka long balls, anataka nini, lakini unaziona pasi. Na pasi hazipigwi kama eneo aliruhusu, na uwanja wa KMC unaruhusu pasi zitembee.
Ni kweli.
Yes, kwa hiyo kama pasi zinatembea, timu zote zina tabia ya kufunguka. Magoli tuyatarajie. KMC wametoka kufunga magoli kwenye mechi ya dhidi ya Singida, huku Young Africans wana mwendo mzuri wa kuwa wanafunga magoli, na mwalimu na anausudu zaidi kufunga magoli kuliko lolote lile.
Okay. Yeah. Okay.
Anakwambia yuko tayari aone timu yake imeshinda goli 4, imeruhusu goli 3, lakini washinde magoli.
Yes.
Hajali huko nyuma itakuwaje, lakini ashinde magoli.
Ashinde mabao.
Ndio maana sare ya 0-0 ilimuuma sana, kwa sababu hakutarajia kuiona timu yake ambayo ameiandaa kwenda kushambulia ikiondoka bila kupata goli lolote lile, kwa sababu yeye si mtu anayehusudu soka la namna hiyo.
Okay. Okay. Bana, mimi nikushukuru sana Diego.
Shukran sana Rastamani.
Bana, Diego mashuhuri amepata kuzungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa Cisco, nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Bana, tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Kings Media. Hakika sisi hatupoi na wala hatuboi. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it,